Kamanda.
Usilolijua usiku wa giza, siri ni fumbo, kabla hujafa hujaumbika, acha majigambo.
Ah, tumefika kwa baba. Odi. Samiri. Odi.
Ah, ndugu yangu.
Eh, niambie.
Ah, vipi?
Ah, safi. Vipi, naona nimekusumbua kwa mpumzika na shemeji.
Hamna, bado sijalala. Pita.
Ah, hamna ndugu yangu, hata anaingia ndani basi. Hapa hapa tu nje.
Sabla. Mambo?
Salimie baba.
Poa, shikamoo mjomba.
Marahaba. Ah, mbona kama kanuna hivi?
Ah, we acha ndugu yangu. Yaani waza mimi nimetoka zangu mishe. Nafika nyumbani namkuta dogo kalala pale kibarazani mzee.
Barazani?
Yaani we acha mwanangu. Afu mamake hayupo kafunga mlango.
Hivi kumbe mwanamke wako na matatizo gani rafiki yangu?
Mwanangu, nipo kwenye mtihani mkubwa sana.
Unajua anazingua sana vitu anavyovifanya. Sio vizuri sasa mtoto kama ana aje nje rafiki yangu.
Ndugu yangu, mimi nitajua nini cha kufanya, ila ninachokuomba kwa leo, naomba umstiri udogo kwanza. Mimi nitajua nafanya nini, lakini huyu mtoto naomba ubaki naye hapa.
Kuhusu huyo hamna shida. Lakini mimi nakwambia kweli mwanangu. Yule mke wako yule anazingua, vitu anavyofanya sio sawa. Haiwezekani mtoto kama huyo analala nje hapo alafu nafana unamchekea chekea tu mwanangu. Sasa ndo nini sasa kama hivyo rafiki yangu? Huyo mtoto anateseka rafiki yangu usiku kama huyu mtoto anahangaika hangaika na tanga tanga na njia rafiki yangu. Ah. Sikiliza bwana. Huyu sasa hivi anapumzika lakini kesho tunamfuata. Tunajua tunafanyaje. Tusongee sana sasa mbele ya mtoto. Sawa?
Poa.
Sawa.
Bye. Poa ndugu yangu. Salimia shemeji pia.
Au umsalimie tu.
Ah, hamna. Kesho.
Yupo anakunja kunja nguo tu.
Ah, hamna shida ndugu yangu.
Hapo.
Ujambo mwanangu?
Sijambo. Shikamoo mama mdogo.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Mume wangu. Vipi, mbona saa hizi?
Ah. Kama unavyojua mke wangu. Kumbuka rudi pale kamkuta Sabla kalala nje.
Nje?
Mwanangu. Umekula?
Sijala.
Haujala bado? Hivi chakula ndo kimeisha hivi?
Chakula hamna, kimeisha.
Eh, Sabla nikununulie chips eh?
Sitaki kula.
Nataka nini mwanangu?
Sasa Sabla, kwa nini hutaki kula? Kwani mchana umekula? Sasa mchana hujala, usiku hutaki kula, utaishije sasa? Naomba ule kidogo, sawa? Nikununulie chips kidogo tu ule, sawa? Eh? Chakula wote, sawa? Itikia basi, utakula? Eh? Kidogo, chips yayo, chips na mshikaki. Hmm? Unataka chips yayo na mshikaki? Nijibu basi mwanangu. Chips yai na mshikaki. Haya. Sasa mke wangu itabidi umuogeshe, mimi nikanunulie chakula. Ale alale, sawa? Sawa.
Na Miss Kamanda.
Usilolijua usiku wa giza, siri ni fumbo, kabla hujafa hujaumbika. Acha majigambo, wala upaswi kujiapiza. Maneno weka kando, niwe pekee wa kuitunza Inaweza ikawa fimbo, usiishi kwa kukariri, hiyo hatari.
Sabra.
Abe.
No. Vipi? Mimi nilijua saa hizi ushafika kazini. Eh? Shida nini? Mbona uko hivyo? Unaumwa? Sasa tatizo ni nini? Mbona uko hivyo?
Unajua mke wangu, kiukweli maisha ya Sabra yananiumiza sana. Unajua Sabra anapitia maisha ambayo asilimia kubwa sana mimi nimeyapitia. Kama unavyojua mimi sikuwahi kupata kabisa malezi ya baba yangu. Ni mtu ambaye nimelelewa tu na mama. Na maisha yangu yalikuwa hivi hivi, mtu tu kuachwa kwa watu siku mbili tatu ngapi. Kwa hiyo inaniumiza sana. Sitamani Sabra apitie maisha ambayo mimi nimepitia. Kiukweli haswa kwa mtoto wa kike ni maisha mabaya sana.
Sawa, labda nikwambie kitu kimoja. Usikae na mawazo sana na usikae ukafikiria sana, unaweza ukajisababishia matatizo mengine. Sijui unanielewa? Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Nadhani unanielewa kwamba namaanisha nini mume wangu.
Sawa, nimekuelewa.
Achana na hayo mambo. Sawa? Cheka basi.
Sabra. Unaenda shule?
Eh.
Sawa, usome mwanangu eh?
Eh.
Hivi ulisema unataka kuwa nani vile?
Daktari.
Unataka kuwa daktari. Kwa unaweza kumchoma mtu sindano? Kweli?
Eh.
Aya, sawa. Sasa hii hapa hii utaenda kutumia shuleni. Sawa? Aya, bye. Gonga hapa. Usome.
Haya, baadaye.
Ah.
Na Miss Kamanda.
Usilolijua usiku wa giza, siri ni fumbo, kabla hujafa hujaumbika, acha maji.
Wanangu, simu yangu. Ah, mali yangu, yangu, simu yangu. Simu yangu. Simu yangu. Simu yangu. Fanyaje mimi simu yangu? Acha wiki hii, acha wiki.
Na Miss Kamanda.
Usilolijua usiku wa giza, siri ni fumbo, kabla hujafa hujaumbika, acha majigambo, wala upaswi kujiapiza. Maneno weka kando, niwe pekee wa kuitunza, inaweza ikawa fimbo, usiishi kwa kukariri, hiyo hatari yenye ukweli kwanza uelewe, yahitaji kufikiri na ujasiri ya kuambiwa wache wenyewe. Siri, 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 siri.
Na Miss Kamanda.
Usilolijua usiku wa giza, siri ni fumbo, kabla hujafa hujaumbika.
Ah, ni kwema? Salama za kazi.
Acha majigambo.
Safi. Mbona asubuhi asubuhi uko wapi tena?
We naye. Sinaenda kumpeleka Sabra shule.
Ah, nishasahau basi basi.
Mambo mengi kichwani.
Wewe vipi lakini haja kusumbua?
Kama kawaida yake mwana ataacha kusumbua. Mara namtaka baba, mara nataka sijui sambusa, basi sijui nataka hiki. Basi mambo tafarani.
Namjua mwanangu. Kaa mbali na mimi. Ah, shughuli kubwa. Hata hivyo nilikuwa namuwaza sana. Hajakusumbua lakini kaenda shule vizuri.
Amna. Tumetoka nyumbani vizuri, tumefika shuleni. Sema kipindi mimi naondoka ndo akaanza sasa.
Okay.
Lakini sio sana. Tuachane na hayo. Ila mimi nashukuru Mungu nimekutana na wewe hapa. Kwa sababu nilikuwa nawaza nakupata wapi. Mwalimu alinipa ujumbe kati ya hawa wazazi wawili, mmoja wenu, kati yako wewe au mama yake, anahitajika shuleni. Mwalimu ana maongezi nanyi. Sasa nikafikiria, hawa tunawapataje? Nikisema nitoke nije pale kwako, mkeo vinyambo vyake, hayo maneno yake, ule mdomo wake ule, sijui ingekuwaje. Kasa aka ngoja tu nitatafuta mbinu au hata mume wangu nitamwambia ili akufikishie nini ujumbe. Lakini kwa sababu tumekutana haina shida. Bwana nifikishe tu ujumbe kabisa.
Ah, sasa kwa leo kiukweli hapana. Leo nitakuwa nimebanwa kidogo. Nafikiri nitaenda kesho asubuhi nikimpeleka shule.
Basi sawa, haina shida.
Ah, basi mimi nikuache uende nyumbani.
Haya, poa.
Kaeni mihangaikoni.
Poa, kazi njema. Haya.
Na Miss Kamanda.
Usilolijua usiku wa giza, siri ni fumbo, kabla hujafa hujaumbika. Acha majigambo, wala upaswi kujiapiza. Maneno weka kando, niwe pekee wa kuitunza, inaweza ikawa fimbo. Usiishi kwa kukariri, hiyo hatari yenye ukweli kwanza uelewe, yahitaji kufikiri na ujasiri ya kuambiwa wache wenyewe.